الحمد لله، الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها ونصب الجبال وأرساها وحفظ الأرض وبسطها يفعل ما يشاء على أحسن حال سبحانه وتعالى، وميز بين خلقه يبدئ ويعيد فعال لما يريد، جعل الليل سكنا والنهار معاشا، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله يرفع القسط ويحفظه ويعز من يشاء ويذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. قال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أما بعد، إخوان، ndugu zangu Waislamu, hakika Ramadhani imefikia ukingoni na Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka Ramadhani kuwa ni siku 29 au 30. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani kwa kusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, Qur'ani ambayo ni uongozo kwa watu na ni upambanuzi baina ya watu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, akasema Allah, yoyote miongoni mwenu atakayeushuhudia mwezi basi ufungwe mwezi huo. Kisha akasema Allah, waman kana maridan, na yoyote yule atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au akawa mtu huyo yupo katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, mtu huyo atatimiza katika siku nyingine zinazofuata, ai nje ya Ramadhani. Yoyote ambaye atakuwa amepatwa na udhuru kama safari, basi bado haijamkatikia haja ya funga au wajibu wa funga au lazima afunga, atatakiwa mtu huyo akiondoka katika hali yake ile, ima ya ugonjwa au usafiri, mtu huyu atakuja kufunga siku nyingine nje ya Ramadhani. Na fadhila pia zinapungua, anasema baadhi ya maulama, isipokuwa kwa wale ambao ni wacha Mungu zaidi. Fadhila ya Ramadhani itabakia kuwa na Ramadhani vile vile. Ikitoka saumu nje ya Ramadhani, kheri zake hazitakuwa kama zile za Ramadhani iliyokuwapo. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra, anakusudia Allah kwenu nyinyi kukupeni wepesi, sio kuwa unaumwa vile vile uendelee kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wepesi kwa waja wake. Wala yuridu bikumul usra, wala hakusudii Allah kwenu nyinyi kukufanyieni uzito. Alitukmilu al-idda, na ili ipatikane kukamilishwa ile idadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, nayo ni idadi ya 29 au 30. Walitukabbiru Allah, na ili waje wapate kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wamtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, walete adhkar, wakae wamseme Allah usiku na mchana, yani ndimi zao ziwe rakban ala dhikrillah, ziwe zina umaji juu ya kumtaja Allah. Walitukhbiru Allah, walitukabbiru Allah, na wapate kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadakum, kwa yale ambayo Allah amewaongoza, wala'allakum tashkuruna, na ili waja mpate kupata kushukuru. Waja watashukuru duniani na akhera kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutashukuru duniani, maana kuna mambo yatatutokea hapa hapa, tutamuona kuwa Allah ni mkubwa.
Kisha kuna mambo yatatutokea akhira, tutaenda tutamtukuza Allah wakati tupo akhira kwa ukubwa wake na uadhama ambayo atatuwekea Allah yaumul qiyama. Hii ni Suratu Bakara aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka Ramadhani kwa muda maalum, kisha tunaziona tumeanza na moja kwa haraka mno, Ramadhani zinaondoka. Leo baadhi yetu tuna 26, wengine wana 25 kama sijakosea. Lakini katika siku hizi zilivyokwenda mbio mbio, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria na zimekwenda mpaka zimefikia kiwango hichi, basi tunatakiwa tumche Allah katika hali iliyokuwa kubwa mno, maana masiku yanapotea, uhai unapotea. Ramadhani yenye kheri ambayo walikuwa wakipigania maswahaba ridwanullahi alaihim, leo inaondoka na inatuacha. Min asaf, kwa masikitiko, baadhi yetu tunashukuru iondoke Ramadhani ili tuendelee na mambo yetu, na baadhi yetu wengine wanaona kama Ramadhani kwao ni kero. Baadhi yetu wanaona Ramadhani kwao ni kero, anauliza zimebaki ngapi ili ziishe au iondoke. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim waliikumbatia Ramadhani, na inapoondoka wanalia, inapoondoka wanasikitika. Kwa nini Ramadhani inaondoka? Kwa nini Ramadhani inaondoka? Kwa sababu Ramadhani imejaa fadhila nyingi. Ndani ya Ramadhani hasa 10 tulilokuwa tunalo, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka Lailatul Qadri. Anasema Sheikh Said Sabiq katika kitabu chake Fiqh Sunna, Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, afdalu layali, ni mbora kati ya masiku, as-sanati, ya mwaka. Afdalu layali, ni mbora kati ya masiku ya mwaka. Liqaulihi ta'ala, akatoa ushahidi kwa kuitumia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, kipi kitakujulisha wewe ni nini ya Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni mbora kuliko miezi 1000. Al-Qadri, aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ndugu zangu Waislamu, Lailatul Qadri anaisimulia Allah subhanahu wa ta'ala uhakika wake katika Suratul Qadr. Huu ndio uhakika wa hii siku, na ni tofauti na walivyoibeba watu wengine wakaita nyota ya jaha, au wengine wakasema nasubiri nyota ya jaha. Hii si nyota ya jaha, wala huu si usiku wa kuitazama nyota. La, ufahamu huo umebebwa na watu wengi na ni ufahamu ambao sio sahihi. Laila ni usiku na sio nyota. Allah anaisema inna anzalnahu fi lailatul qadr, fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Huu ni usiku, sio nyota. Kisha anasema Allah, wama adraka ma lailatul qadr, nini kitakujulisha wewe ni nini hiyo Lailatul Qadr? Akasema Allah, Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo Allah anatusimulia kwa huu ni mwezi, si nyota. Wale ambao wanasubiri nyota, haitokuja nyota kamwe kuwa ndio iwe Lailatul Qadr. Na wapo waliobeba dhana hizi, akasema mimi babu yangu aliwahi kuiona, au bibi yangu aliwahi kuiona, au mama yangu aliwahi kuiona. Kazi uongo. Hakuna nyota ambayo inaonekana. Ni usiku ambayo anaujua Allah. Hata wewe usimame usiku ule hutoweza kujua, isipokuwa pengine itakujia ishara, na si rahisi kujua wewe, kwa sababu usiku huu ni siri. Mpaka kafa Mtume umebakia kuwa siri usiku huu. Ai, kuwa ubora wa miezi 1000, anasema Sheikh Said Sabiq, al-amalu fiha, matendo ndani ya usiku huu, mina salati, katika kusali, mfano tarawih, Kusimama tarawih, ukaiswali tarawih pamoja na imamu mpaka ukamaliza, ukiimaliza siku kama hizi ni sawa wewe umeipata Lailatul Qadr. Ndani ya kumi lote ikiwa umesimama kuswali tarawih, wewe ni miongoni mwa ambao wameipata Lailatul Qadr. Kwa sababu gani? Anayeswali katika usiku wa Lailatul Qadr au anayeswali katika swala ya tarawih kama kwamba ameswali usiku mzima, tena akiswali pamoja na imamu mpaka akamaliza witri, mtu huyu ataandikiwa kana kwamba ameswali usiku mzima amesimama. Wa tilawati Quran, na kusoma Quran. Ukiwa umezongwa, mambo hayapo sawa kikazi, basi ukikosa kuswali soma Quran. Ukikosa kusoma Quran, basi mdhukuru Allah katika kazi yako. Kama umebeba polo za saruji unawatafutia watoto kitu chao cha sikukuu au jambo lao la sikukuu au kuwatengenezea mazingira nyumbani ili mpate kufurahi katika Idi, basi wakati umebeba lile polo lako mdhukuru Allah, mtaje Allah huku umebeba kitu chako, au upo kwenye kazi yako, mtaje Allah, hasa katika masiku kama haya. Anasema khairun min al-amali fi alfi shahr, ubora wa kufanya amali hizi za kuswali, kusoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko amali za miezi yoyote. Laisa fiha Lailatul Qadri, ambayo miezi hiyo hakuna Lailatul Qadri. Wa yustahabu, na inapendekezwa talabuha, kuitafuta hiyo Lailatul Qadri, talabuha, kuitafuta Lailatul Qadri fil witri min ashri al-awakhir, katika siku za witri la kumi la mwisho, siku ya 21, 23, 25, 27 na 29. Wa yustahabu talabuha, na inapendekezwa kuitafuta fil witri, katika yale masiku ya witri, min al-ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Faqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajtahidu min talabiha, Mtume wetu Muhammad alikuwa yeye anajitahidi katika kuitafuta Lailatul Qadr. Nahnu, sisi, min asaf, kwa masikitiko, siku kama hizi ndo tunachoka, safu zinapungua, watu wanalala, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikesha yeye katika kuitafuta hii Lailatul Qadr. Anasema Sheikh Sabiq, kana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala, itakapoingia al-ashru al-awakhir, kumi la mwisho, ahya al-laila, alikuwa anauhisha usiku mzima, wa aikadha ahla, alikuwa akiwaamsha watu wake, washadda al-mizara, na alikuwa akikaza shuka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ai, alikuwa anafanya matendo zaidi na zaidi ili audiriki usiku ule, ili usiku ule aupate, naye awe miongoni mwa fadhila, miongoni mwa wenye fadhila, ijapokuwa Mtume ana manzila kuliko sote, na Allah ameshamwandalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya juu ambayo kila inapoadhiniwa adhana tunamuombea alwasila Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamuombea daraja ya juu ya pepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila inapofika azana, na hiyo insha Allah ndiyo itakuwa sehemu yake, lakini bado anaendelea kufanya ibada. Mimi na wewe hatujaahidiwa chochote kile, lakini ndio tunaolala. Mimi na wewe Allah hajatuahidi chochote isipokuwa kwa jitihada, sisi ndio tunaolala wakubwa. Anasema Sheikh Sabiq katika kuendeleza, anatuambia ayu layali hiya, ni masiku gani hayo ambayo ndiyo Lailatul Qadri inapatikana? Lilulamai, wanayo maulama au wanazo maulama araun, mitizamo mingi, fi ta'yini hadhihi lailati, katika kuibainisha usiku huu. Faminhum, wapo miongoni mwao, man yara, wanaoona annama lailatul hadi wal ishirina, ya kwamba Lailatul Qadri ipo katika usiku wa 21 wa Ramadhani. Wa minhum, Na wapo miongoni mwao man yara, wanaoona annaha thalith wal ishirina, ya kwamba ni mwezi 23 wa Ramadhani. Wa minhum, na wapo miongoni mwao man yara, wanaoona annaha lailatul khamis wal ishirina, ya kwamba ni usiku wa 25 katika Ramadhani. Wa minhum man dhahaba, wapo waliokwenda ila annaha lailatu tasi wal ishirina, ya kwamba Lailatul Qadri ipo mwezi 29. Wa minhum man qala, wapo maulama waliosema innaha tatanaqalu fi layali alwitri, hakika hii Lailatul Qadri inazunguka katika masiku ya witri, min al-ashri lawakhiri, katika kumi la mwisho. Wa aktharuhum ala annaha lailatu sabi wal ishirina, na wengi wakaenda kwamba Lailatul Qadri ipo katika mwezi 27. Rawahu Ahmad, hadithi inayofuata ameipokea Imam Ahmad biisnadin sahihi, kwa mapokezi yaliyokuwa sahihi. An Ibn Umara, kutoka kwa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana mutaharriha, mwenye yule yeyote atakayekuwa mwenye kuitafuta Lailatul Qadri, faliyataharraha, aitafute Lailatul Qadri, falyataharraha lailata sabi wal ishirina, basi aitafute katika mwezi 27. Ibn Umar anaona kwamba Lailatul Qadri, mtoto wa Umar radhiyallahu anhu anaona kama Lailatul Qadri ipo katika mwezi 27, na wengi kati ya maswahaba wamekwenda kuwa ni mwezi 27, lakini mtazamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuiwahi kuiashiria kwamba ni siku gani, ila watu waitafute hii siku. Warawa Ahmad, amepokea Imam Ahmad wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahahu, na Imam Tirmidhi ameisahihisha hadithi hii an Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah zimwie yeye mama Aisha. Qalat, amesema mama Aisha, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu, unaonaje au nipe habari ikiwa nitajua mimi ayu lailatul qadri, ni upi usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, niseme kitu gani mimi? Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba mumewe ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakaponidiriki Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, niseme nini mimi katika Lailatul Qadri? Ni maneno ambayo anamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkewe, anamwambia quli, sema wewe Aisha, Allahumma, ewe Allah, innaka afuun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, fa'fu anni, nisamehe mimi mja wako. Maneno machache ambayo ukiyasema katika Lailatul Qadri, kama alivyomuuliza Aisha mbora wa daraja radhiyallahu anha wa sallallahu alaihi wasallam, alivyomuuliza mumewe ai Mtume Muhammad, niseme nini? Akamwambia muombe msamaha Allah. Allah akikusamehe mambo yako yote yamekaa sawa. Shekh, Allah akileta istighfar kwako, akikusamehe wewe mambo yako yote yamekaa sawa shekhe. Huna haja ya kupepesuka kwenda huku wala kule, wakuacha ulimwengu mzima, wanune ulimwengu mzima, wasikusemeshe ulimwengu mzima, wasikupende ulimwengu mzima, lakini akikupenda Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yashanyooka shekhe. Wache wakuchukia wenye kuchukia, na ndiyo kawaida watu wa haki huchukiwa. Ila ukiona watu wapo wote wanakubalika, jambo hilo sio zuri. Jambo la haki lazima lichukiwe, na ndiyo utaratibu aliokuja nao Mtume Muhammad, ukawafanya baba na mama wakagombana, mtoto na mwanawe, mama na mwanawe akagombana, baba na mwanawe wakauana kwa sababu ya haki. Qultu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa ya najata alfaizina ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah المبعوث للعالمين صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inaendelea kutuaga, Na zimebakia siku chache mno kuiondoka Ramadhani. Ni lazima kwa wenye kumcha Allah zisikitike nyoyo zao, ziumie nyoyo zao kwa kuondoka nafasi adhimu kama hii. Nafasi hii haiji tena mpaka mwaka mwingine ujao. Na wengi miongoni mwetu wanaweza wakaidiriki, na wengi miongoni mwetu wanaweza wakaikosa nafasi hii wasiikute tena. Na hii ndiyo nafasi ambayo ukiwa hujasamehewa katika mwezi huu, shekhe, jihesabu miongoni mwa watu waliokula hasara kubwa mno. Sawa na ukutaje na tajiri ambaye anatoa pesa kwa makapu, ameyaweka uchote, kisha wewe usiyachote mapesa yale. Ndiyo Allah anavogawa thawabu katika Ramadhani. Katika siku kama hizi Allah anatoa bila ya kipimo, adhaafan kathira, mafungu kwa mafungu Allah subhanahu wa ta'ala anatoa. Pia katika miongoni mwa mambo ya kuzingatia katika siku kama hizi zinazokuja hapo mbele na siku kama hizi ni watu kujiandaa kutoa zakatul fitri. Watu watoe zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila mwenye kummiliki mtu, ima mke, ima watoto, ima mtumwa, ima mtu anayemsimamia, hata mtoto mchanga amtolee zakatul fitri. Hapa si sehemu ya kufundishana ni namna gani ya kuitoa zakatul fitri, lakini jiulize au toka wewe uwafate ahlul ilm, watu wenye ilmu, uwaulize ni namna gani tunaweza tukatoa zakatul fitri. Kwa hiyo watu wajitahidi katika kulitekeleza jambo hili, na Allah atawauliza kwa jambo hili. Ikiwa mtu anahisi masahara au anahisi ni jambo ukitaka unafanya, ukitaka ufanye, ataenda kuulizwa mbele za Allah. Zakatul fitri ni lazima kutoa ili utakaswe na madhambi uliyofanya. Basi utoe, ujitolee wewe ikiwa uko peke yako, uwatolee familia yako, uwatolee wanao kama unao, umtolee mkeo, uwatolee wazee wako ikiwa hawawezi wao kutoa, na mpaka uwaulize. Ikiwa wanaweza watatoa wenyewe, lakini kama hawawezi utawasimamia wewe ambaye unaweza. Ukikamilisha katika vyakula ambavyo vinastahiki, umeshatimiza wewe, basi mfikirie na jirani yako ambaye hana kitu na yeye apate chochote, na yule maskini atakayeletewa akitimiza amuangalie na mwenziwe. Huu ndio utaratibu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka tukafikia leo tuna mahaba, mapenzi baina ya Waislamu kwa Waislamu kwa sababu ya namna aliyotufundisha Mtume Muhammad. Kwa kumalizia, pia kuna nasaha za Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Sheikh anasema, la in intaha Ramadhana, ikiwa itaisha Ramadhani, fa inna haqa Allahi la yantahi, hakika haki za Allah haziishi. Itaisha Ramadhani, lakini haki za Allah kwa sisi waja wake kumpelekea yeye haki ambazo sisi tunazistahiki. Allah hana shida na sisi, sisi ndo tuna shida na Allah. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuzifikishe haki za Allah kwetu kwa Allah, tukazifikishe pia Allah azifikishe haki zetu kutoka kwake zifike kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala haki zake hazitoisha, Ramadhani itaisha illa bil maut. Haki za Allah kwetu sisi kumpelekea yeye hazikatiki isipokuwa sisi tutakapokufa. Tutakuwa hatuna uwezo tena wa kufikisha chochote mbele za Allah. Tulichokichuma ndio tutakwenda kukilima nacho, ndio tutakwenda kula nacho katika makaburi yetu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, akatoa dalili shekhe, umwabudu Allah mpaka ikuje yaqin. Ayaqin huwa al-maut, yaqini ni kufa. Muabudu Allah mpaka ufe. Anatuambia tena shekhe, Allahu huwa rabbu Ramadhana, Allah ndiyo mola wa Ramadhani, wa huwa rabbu Shawwal, na ndiye huyo huyo mola wa Shawwal, wa huwa rabbu jamii shuhuri, na yeye ndiyo mola miezi yote. Wale ambao wanaona kwamba Ramadhani ndiyo Mungu, basi wabakie Ramadhani, ikimaliza watoke misikitini. Lakini wale ambao wanaona kwamba Allah ndiye Mungu au ndiye Allah ndiye mola mlezi, basi watu waendelee kumwabudu Allah mpaka yawafike mauti, wasichague mwezi. Na ukiabudu mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanaabudu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ndiyo Mungu wao, Maana ikifika wanaogopa, lazima waje misikitini, lakini ikimalizika wanatoka misikitini. Mcheni Allah. Allah ndiyo Mola wa Ramadhani. Ramadhani sio Mola wako. Usiogope Ramadhani, muogope Allah. Pia anasema shekhe, wa huwa rabbu jamii shuhuri, yeye ndiyo Mola wa miezi yote iliyotuzunguka. Fattaqullaha fi kulli shuhuri, mcheni Allah katika kila mwezi. Hafidhu ala dinikum, hafidhu ala dinikum, hafidhu ala dinikum, zihifadhini dini zenu. Fi kulli hayatikum, katika maisha yenu yote. Fa anna ra'sul malikum, fa annahu, kwa hakika kuhifadhi dini, ra'su malikum, ndiyo kichwa cha kuhifadhi mali zenu. Inda Allahi, mbele za Allah. Kila ulicho nacho anakihifadhi Allah. Ukiwa mcha Mungu vitu vyako vinahifadhika. Wa huwa najatukum minan nar, nao kumwabudu Allah ndiyo kuokoka na moto. Wahafidhu ala dinikum, na ihifadhini dini yenu. Fi kulli shuhur, katika kila mwezi. Watamassaku bihi, na tushikamane katika kuihifadhi dini. Fi kulli shuhur, katika kila mwezi, sio Ramadhani tu au aukatin, au kila wakati tuhifadhi dini zetu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni nasaha chache na wakati ni mchache. Hapa si sehemu ambayo tunaweza tukafundishana mambo mengi. Hapa ni pa kukumbushana tu kwa lile ambalo umelisikia, basi unatakiwa kulifanyia kazi, na insha Allah, Allah akitufikisha, zimebakia siku chache kuifika Eid. Kwa hiyo watu wajilazimishe katika kutoa zakatul fitri, wajilazimishe watu katika kumcha Allah, hasa katika siku za Eid. Waache maasi wale ambao wameshapanga na watu wao kwenda kumwasi Allah katika siku ya Eid, wamche Allah na warudishe hamasa zao katika mioyo yao, warudishe au waziondoe kabisa, wasiwafate waliowakusudia. Yanaweza akakukumba mauti upo juu ya huyo uliyemwandalia, au ukatengeneza mazingira ukamuingiza katika sehemu ambazo za kumwasi Allah, kisha ukafa au akafa yeye ndani ya hiyo sehemu. Kwa hiyo tumche Allah hasa katika siku zinazofuata. Vijana, tumche Allah katika siku zinazofuata. Ramadhani itaisha, Allah haishi, Allah yupo milele na mwenye kubaki. Kullu man alaiha fan, kila aliyopo katika ulimwengu ataondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah atujalie miongoni mwa wale ambao yanatajwa maneno na wanayasikia na wanayafuata ya khair, wanaacha ya shari. Innaka anta samiu dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka afiya min kulli baliya wa najata minan nar. Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اغفر لإخواننا في فلسطين، اللهم اغفر لإخواننا في فلسطين، اللهم اغفر لإخواننا في فلسطين. اللهم إنا نسألك عافية، اللهم إنا نسألك عافية. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. صلى الله عليه وسلم.